Kuna mwingine unakuta yuko akili iko sawa sawa, yani anatambua kila kitu, ila tu tayari yupo kwenye uraibu wa dawa za kulevya. Hii huduma ambayo unasema ya kumtolea sumu inaendana na hali alikopo nayo ama inategemea kila ni dozi ya pamoja na sio, nitumie kauli gani?
Okay, mi nimekuelewa. Kabla hujafika mwisho, hii inategemeana kwanza na aina ya mihadarati aliyokuwa anatumia.
Umenielewa? Mm.
Tukija kwenye issue kama hiyo ya mtu kuwa anatoka udenda nini, ile mara nyingi ni watumiaji wa vitu vya depressant type of drugs, vipumbaza, heroin, Valiums, methamphetamines, zile ndio humfanya mtu humpumbaza ubongo kiasi cha kwamba asijue nini kinachoendelea.
Mm.
Ushaelewa, mpaka akija kutahamaki kufungua macho hivi unakuta dunia ishasogea kidogo.
Eh.
Kwa hiyo yule prescription yake itakuwa tofauti na mtu labda ambaye amekuja na alcohol au cannabis au bangi, ushaelewa. Lakini pia naona katika vitu nilivyoshuhudia, unajua pombe tunai disregard sana, tunaichukulia kawaida, lakini nimeona watu wakiwa detox katika kutoa sumu na mwili ukiwa unajisafisha. Nimeona watu waliokuwa wakitumia pombe wanateseka wengine kuliko unga.
Oh.
Watu wanatetemeka, mtu anashindwa hata kushika kikombe siku mbili siku tatu. Unajua pombe ni kitu fulani tunakichukulia kawaida, lakini nimeona mateso mengi ya watu wanaotumia pombe.
Mm.
Trust me, nimeona vitu vingi, nimeona vitu vingi sana, sivyo hivyo ambavyo tunadhania.
Se.
Hakika
Baada ya hilo zoezi kinachofuata ni nini? Kumwondolea sumu, inakuja ile ambayo unasema kumjenga kisaikolojia.
ya kujenga saikolojia.
Ehe.
Nafikiri kinachofanya matibabu kwa kuchukua muda mrefu sio mwili. Baada mwili unajiunda mapema. Unajua usipokuwa unalewa, usipokuwa unaingiza sumu, hata usipokula vizuri ukiwa unakunywa maji, mwili utapata nuru kwa sababu hakuna sumu. Kwa hiyo kama hakuna sumu, automatically kibinadamu mwili utajisafisha kutoa sumu. Sasa baada ya mwili kutoa sumu, vipi kuhusu huo ubongo wenye kumbukumbu zile zile? Hauto
Na wakati mwingine tunaambia wanasema mvuto mmoja hivi wa bangi si miaka 7 kitaalamu,
ya kitaalamu zaidi, ule ukungu unabaki, unachukua miaka 7 kuondoka, kujisafisha kabisa kwenye ubongo
na mpaka hajamaliza kwa mfano kile kipisi kile amevuta hata mara ya 30 40.
mara 30. Ndio maana nilisema kwamba watu wengi huwa tunafanya vitu tusipokuwa tunajua nini tunafanya kwa ukamilifu. Yaani tunafanya kwa sababu labda fulani anafanya. Hata na mimi nilikuwa nafanya vitu kwa sababu nilikuwa naona watu wanafanya, sikuwa navijua. Mpaka alipokuwa ananikuta sasa ndo nikaanza kujiuliza, inawezekana ni kwa sababu ya hivi vitu nilivyokuwa nafanya. Kwa hiyo mimi ninachojaribu kutaka kusema is like tujaribu kupunguza miemko kwanza, tutangulize fikra katika kila kitu. Unajua kila kitu unachotaka kufanya sio tu matumizi, kazi, nataka kufanya nini, nataka kusoma nini, na uhakika. Yaani lazima uwe na uhakika na kile ambacho unataka kukifanya, una taarifa kamili.
Okay.
Sasa maana ya kuwepo hapa siku ya leo ni kujaribu kuzungumza hizi taarifa ili watu wapate angalau ukamilifu wa vitu. Unajua sisi ni watu ambao tumelelewa na tumekuzwa kwenye aibu kwa tamaduni. Lakini angalia sasa, vitu vyote ambavyo sisi tunavionea aibu kama jamii ndio vitu ambavyo vinatuangamiza. Sasa tutachagua wenyewe, ama tuendelee kuona aibu, tuendelee kuangamia, au tupeane muda tuzungumze ili tuweze kuponyana.
Okay.
Yeah.
Na dili na mwili mnakuja kwenye ubongo.
Kazi kubwa inakuwa kwenye akili, kwa sababu kwenye akili panaposhiba, akili ni mdomo, roho ni tumbo.
Mm.
Akili ni mdomo, roho ni tumbo. Kwa hiyo akili yako ikiwa inaanza kulishwa vitu vya kujenga akili kuwa na nguvu kifikra, kwa sababu kila kikwazo chako wewe unaweza kukipambanua kwa fikra. Ndani ya fikra zako kuna uwezo wa wewe kujiangamiza, na ndani ya fikra zako kuna uwezo wa wewe kujiponya. Kwa sababu kuna mtaalamu anaitwa James Allen ameandika kitabu Afikiriavyo Binadamu Ndivyo Alivyo. Tabia zako wewe ndivyo vile vitu unavyovifikiria wewe. Kwa hiyo katika mwendelezo wa fikra za binadamu, saa nyingine hujiundia silaha za kujiangamiza yeye mwenyewe kwa fikra zake.
Mm.
Watu hujiadhibu wao wenyewe na kuyasingizia maisha. Changamoto ni vitu ambavyo hatuwezi kukimbia, vipo, lakini namna gani tunaziona hizo changamoto zetu kama fursa ndio kikwazo hapo. Na sio hili kundi tu la watu wanaotumia dawa za kulevya.
Okay. Hii kwa wote.
Hivyo hii ni kwa sisi wote, hii ni yetu sote binadamu.
Okay. Mkisha ujenga ubongo inachukua muda gani sasa
Mapendekezo ya mwanzo ya matibabu tunapendekeza tukae na mlengo wa miezi 6.
Miezi 6 Ni kipimo tosha kabisa kwamba shughuli yenu itakuwa imekaa sawa na huyo mtu kapata nafuu ama kapona kabisa.
Miezi 6. Nafuu atakuwa ameipata.
Hivi ni kupona, ni kupata nafuu?
Kwanza tunasema nafuu, halafu kujiponya, unajiponya wewe mwenyewe kwa kujiruhusu kuishi.
Ehe.
Sasa sisi tunakupeleka katika sehemu ya ambayo wewe unatakiwa uone thamani ya maisha yako wewe mwenyewe ili ujiruhusu kujiponya. Asikudanganye mtu anaweza kukuponya. Sisi tunakuokoa. Baada ya uokovu unaanza kupima thamani ya maisha yako ikiwa